Mambo vipi wafuatiliaji wa BYzooh TV? It's a brand new day na tuko hapa kukujuza juu ya mambo tofauti tofauti. Well, watangazaji wenu leo ni mimi Amanda Badi pamoja na Prince Baizo. Karibu kujua mambo 10 ya Adolf Hitler ambayo wewe, mimi na wengi wetu tulikuwa hatujui.
Well, katika namba 10 Adolf Hitler hakuwahi kutembelea kambi yoyote ambapo Wayahudi waliwekwa kabla ya kuuawa. Kambi hizi zilikuwa zinajulikana kama extermination camps zilizotengenezwa kipindi kile cha Adolf Hitler ambapo Wayahudi waliwekwa kabla ya kuuawa kikatili. Ila pia hakuna ushahidi wowote wa kimaandishi unaomhusisha Adolf Hitler kuhusika na mauaji ya Wayahudi. Alishawahi kusema katika speech yake moja kwamba Wayahudi hawatokuwa na siku za kucheka huko mbeleni. Kwa hiyo watu walikuwa na link sana kauli yake hiyo na mauaji ya Wayahudi, kwa sababu hakuna evidence yoyote ambayo ni ya kimaandishi inayomhusisha Adolf Hitler kuhusika katika mauaji ya mamilioni ya Wayahudi katika kipindi kile cha Adolf Hitler na mauaji yale.
Watu vipaji mbalimbali. Na kwenye namba 9 tunaona kwamba Adolf Hitler alikuwa na kipaji cha kuchora na alipenda sana kuchora, lakini alilazimishwa kusoma shule na baba yake hadi pale wazazi wake walipofariki. Aliwahi kuomba kuingia katika college ya Vienna mara mbili na alikosa mara zote. And aliwahi kufanya kazi nyingi za kuchora, na pia aliweza kuziuza hizo kazi zake katika mji wa Vienna kule Ujerumani.
Yes, tunaendelea na countdown. Katika namba 8, Adolf Hitler alikuwa na korodani moja. Kwa Kiingereza tunamaanisha kwamba Adolf Hitler alikuwa na one testicle. Kwa kawaida mwanaume huwa na mayai mawili, lakini Adolf Hitler alikuwa na yai moja, na inasemekana kwamba yai moja alilipoteza katika kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Na ushahidi huu umetokana na Landsberg Prison ambapo alifungwa miezi kadhaa kabla ya kuachiwa. Lakini pia ushahidi huu mwingine umetokana na Wasovieti baada ya vita ya pili ya dunia kumalizika, nao waliprove kitu kama hicho.
Number 7, namba 7. Na hapa tunaongelea tuzo za Nobel. Well, mnamo mwaka 1939 mbunge wa Uswizi Erich Gottfried Christian Brandt alimteua Hitler kuwania tuzo za Nobel, na katika barua aliandika kwamba Hitler alikuwa ni mpiganaji wa amani kutoka kwa Mungu na kwamba angeleta amani barani Ulaya na kwa dunia nzima kwa ujumla. Swala hili lilikuwa kama utani, kwani Brandt alichukia utawala wa kidikteta. Na Hitler alianzisha tuzo zake zilizoitwa German National Order for Art and Science mnamo mwaka 1937, na aliwazuia Wajerumani kuchukua tuzo za Nobel kwa sababu mwanzishi alikuwa anapinga Nazi. Nazi ndio kilikuwa chama anachokitawala Hitler. Alipewa tuzo za Nobel mwaka 1935 na tuzo hizo zilitolewa mara 9 tu baada ya kuanzishwa, kuanzia mwaka 1937 hadi mwaka 1939. Na katika historia hizi ndo tuzo zilizotolewa mara chache zaidi duniani kote.
Hitler alishawahi kupigania urais na hii tunaiona katika namba 6. Alifanya hivyo mwaka 1932 alipopigania urais na mpiganaji vita Paul von Hindenburg, na alishindwa kwa kupata asilimia 36.8. Lakini Januari 1933 rais alimteua Adolf Hitler kuwa kansela wa Ujerumani. Hadi pale rais alipokufa, Adolf Hitler aliunganisha nafasi za ukansela na urais na kuwa nafasi moja. Na siku ya kifo cha Paul von Hindenburg ambaye alikuwa rais, wanajeshi wote walikula kiapo cha Hitler cha utiifu na uaminifu kwa Adolf Hitler.
Namba 5, Adolf Hitler na mapenzi ya dhati kwa wanyama. Oh yes, ama tunaweza kusema alijulikana kama an animal person. Na japokuwa alikuwa ni mkatili kama dunia ilivyojua, lakini alipinga vikali ukatili dhidi ya wanyama. Aliamini wanyama kama viumbe vingine vilivyo hai wanastahili kuishi salama katika mazingira ambayo ni yanafaa, kula na kunywa kama viumbe vingine.
Namba 4 inashangaza sana. Adolf Hitler alipokuwa Landsberg Prison, alishawahi kuandika barua kwa dila wa Mercedes-Benz Hel Ferrin akiomba mkopo wa limousine kutoka Mercedes-Benz, na alifanya hivyo mwaka 1924, na aliambatanisha pesa kidogo na kuahidi kwamba Disemba atalipa pesa nzima, ambapo atakuwa amepokea marejesho na pesa ya Mein Kampf ambacho ni kitabu alichokiandika Adolf Hitler, na ilikuwa mwaka 1924, lakini haijulikani kama alipewa mkopo au la.
Namba 3, number 3 everybody, Hitler na kitabu. Adolf Hitler alishawahi kuwa na kitabu kilichojulikana kama Mein Kampf, maana yake My Struggle, na kilikuwa kitabu cha pili kwa mauzo baada ya Biblia mwaka 1940.
Hichi kitabu hakikuuza mpaka pale alipoingia madarakani, na kilipouza kiliuza hadi kopi milioni 6. Alikiandika hichi kitabu alipokuwa jela Berchtesgaden, alipohukumiwa miaka 5. Na kwenye hichi kitabu alieleza jinsi gani angefanya vitu endapo angeingia madarakani na filosofia yake katika uongozi.
Japo mahusiano ya Hitler yalikuwa very private, lakini alishahusishwa kuwa na mahusiano na watu wanne, na wawili kati yao walijiua, lakini wengine wawili walishindikana au walinusurika kujiua. Lakini alishawahi kuwa na mahusiano na mpwa wake Geli Raubal ambaye aliishi naye mwaka 1925 hadi mwaka 1931, na alijiua kipindi hicho kwa kutumia bunduki ya Adolf Hitler, na alikuwa maumivu makubwa sana ya Adolf Hitler. Lakini baadaye Adolf Hitler alikuwa na mahusiano na Eva Braun na walikaa miaka 14, lakini alimuoa masaa machache kabisa kabla ya kifo chao. Alimuoa mwaka 45 tarehe 29 mwezi wa 4, lakini walikufa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huo huo. Na Adolf Hitler amehusishwa kuwa na mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine kama hivyo, lakini ushahidi mkubwa kuhusiana na hayo mambo ni mdogo.
Okay, na kumalizia listi yetu ya mambo 10 ya Adolf Hitler usiyoyajua, tumefika nambari 1. Na hapa tunaona Hitler na kifo. Adolf Hitler amenusurika kifo mara nyingi. Alishawahi kunusurika kifo kwa kuzama kwenye dimbwi na aliokolewa na mchungaji kule Passau. Pia alinusurika kifo katika vita vya kwanza vya dunia baada ya mwanajeshi wa Uingereza kumwonea huruma. Lakini pia katika uongozi wake njama nyingi za kumuua zilipangwa, lakini hazikufanikiwa. Baadhi ya njama hizo zilihusisha kumwekea sumu katika chakula na kupanga kumuua jukwani karibia mara 20 na hata zaidi, na zote hazikufanikiwa. Lakini mwisho wa siku mauti yalimfika Adolf Hitler tarehe ya 30 mwezi wa 4 mwaka 1945. Na hii ilikuwa baada ya tu ya mke wake kujiua kwa kunywa sumu, naye pia alijiua kwa kujipiga risasi kwa bunduki yake mwenyewe. Well, sasa tumefika tamati ya countdown ama list yetu ya mambo 10 usiyojua ya Adolf Hitler. Well, mpenzi wetu na shabiki wetu BYzoohtv, ningependa kuambia usubscribe, comment and share. And don't you forget, this is BYzoohtv. Tukutane siku nyingine, same place, same time. It's your girl Amanda Bari pamoja na your boy Prince Byzoo.